Ongeza tena makofi. Mwokozi amezaliwa.
Haleluya, haleluya.
Ambapo ulimwengu wote, dunia nzima inakumbuka kwa habari ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu ambaye ni Yesu Kristo. Na ni furaha kubwa kuweza kuwepo mahali hapa kuona wapendwa wenzangu ambao tumejumuika pamoja. Biblia inasema mahali walipo wawili watatu wakusanyikapo kwa jina la Bwana, na mimi niko pamoja. Kwa Bwana yuko pamoja nasi mahali hapa. Lakini nafurahi sana kumwona mzee wangu Mzee Deogratias. Ni heshima kubwa na ni baraka nyingi. Hebu makofi kwa ajili ya mzee wetu ambaye amesema siku ya Krismasi leo lazima niende nyumbani pa Bwana. Haleluya. Unajua mimi nashangaa kitu kimoja cha ajabu sana. Tunasherehekea kwa habari ya mtoto kuzaliwa ambaye ni Yesu Kristo. Amen. Sasa badala tuje hekaluni
Tumshangilie Kristo, lakini unashangaa watu wako wapi? Sasa nashangaa wanasherehekea nini? Haleluya! Tunatakiwa tunaanza kanisani, alafu tunakwenda kwenye ubwabwa. Na mimi leo nitakuwa na msako nyumba kwa nyumba, natafuta ubwabwa.
Haleluya. Utatoka tena kwa Mama Vencha, tagonga Mama Vencha nataka soda. Haleluya. Tatoka hapa tena kwa Mzee Leo, ambia Mzee Leo nataka soda. Bwana asifiwe. Lakini jambo kubwa la heshima ni kwa ajili ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kitabu cha Isaya ile sura ya 9 na ule mstari wa 6 mpaka wa 8. Kichwa cha somo kinasema nguvu ya neema, nguvu ya neema, nguvu ya neema. Kitabu cha Isaya sura ya 9 na mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 8. Nitasoma kama jinsi ilivyoandikwa. Maana
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani yake hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Ule mstari wa 8 unamalizika kusomeka namna hii: Bwana alimpelekea Yakobo neno, likamfikiria Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe nilionao asubuhi ya leo na kwenye siku ya leo ni kwa habari ya nguvu ya neema. Sema nguvu ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza kwa habari ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo ni zaidi ya miaka 2000 iliyopita, ambapo sasa tunasherehekea. Sio kwamba amezaliwa leo ama saa 6 ya usiku wa leo wa kuamkia leo. Ni miaka 2000 iliyofanyaje? Iliyopita. Bwana wetu Yesu Kristo alifanyaje? Alizaliwa. Na kwa sababu alizaliwa, na watu wote tumekusanyika kwa pamoja dunia nzima, waliopo Marekani wanasherehekea, waliopo Uingereza wanasherehekea, waliopo bara Afrika na ulimwenguni pote wamekusanyika, watu wa dini mbalimbali wakisherehekea kwa habari ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa nini? Wa ulimwengu. Hata wale ambao sio Wakristo leo wanapika wali, leo wanapika kuku, leo wanapika mbuzi, wanasherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi wa nini? Wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
sifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni sherehe kubwa sana, kwa sababu ni sherehe ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo ni kweli alizaliwa. Haleluya. Tunasimama kuhubiri Injili kwa sababu ya mwanaume Yesu Kristo aliyezaliwa. Ni kwa hivi ilivyo kwa sababu ya Yesu Kristo aliyezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekusanyika sote kwa pamoja, sio kwa sababu ya mtu mwingine.
Siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu tuende pamoja kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26 mpaka mstari wa 35. Luka sura ile ya kwanza ule mstari wa 26 mpaka mstari wa 35. Nitasoma kama jinsi ilivyoandikwa. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Nataka nieleze namna ambavyo Yesu alivyoweza kuzaliwa. Haleluya. Tumesoma kwenye kitabu cha Isaya ile sura 9 inazungumza kwa habari ya mtoto kuzaliwa kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema. Sema salamu uliyepewa neema. Sema tena salamu uliyepewa neema. Kama una kalamu unaweza ukaandika underline hapo mstari. Salamu uliyepewa nini? Neema. Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Sema kwa maana umepata neema kwa Mungu. Sema tena, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Piga Yesu makofi. Haleluya. Hebu naomba urudie mstari huu, usome kwa sauti pamoja na mimi. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Sijasikia mtu mmoja akisema nyuma yangu, soma nyuma yangu, sema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nizungumze kidogo alafu utanielewa. Kama nilivyosema, tunasoma tunasema nguvu ya nini? Ya neema. Sema nguvu ya neema. Habari za kuzaliwa Yesu Kristo zilitabiriwa na manabii katika Agano la Kale. Akina Isaya walitabiri kama tulivyosoma, akina Yeremia walitabiri, akina Hosea walitabiri, watumishi mbalimbali walitabiri kwa habari ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Na wakati wanatabiri akina Ezekieli walizungumza na mtu ambaye atakayemzaa Mwokozi, wakasema atazaliwa na mwanamke ambaye atakuwa ni bikira. Wakazungumza sifa za mtu atakayemzaa nani? Atakayemzaa mtoto. Ukafika wakati wa mtoto kuzaliwa. Sasa ukafika wakati wa mtoto kufanyaje? Kuzaliwa. Na tamaduni za zamani, sio tu kwa habari ya Mashariki ya Kati, hata kwa hapa Afrika.
Baba zetu pia waliolewa wakiwa na nini? Na bikira. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu Kristo, akazaliwa na Mariamu. Mariamu alikuwa ni bikira, lakini kigezo cha kuwa bikira hakikuwa sababu ya kumzaa mtoto, kwa sababu kama ingelikuwa ni bikira, kila msichana aliyekuwa bikira katika taifa lile angeweza kubeba mimba ya kumzaa Yesu. Haleluya! Lakini kigezo hakikuwa nini? Hakikuwa bikira. Kigezo hakikuwa Myahudi. Kigezo hakikuwa kabila aliyotoka. Kigezo haikuwa familia aliyotoka. Kigezo hakikuwa utakatifu aliyokuwa nao. Malaika alipoenda kwa Mariamu, alimpa salamu, akamwambia, salamu uliyepewa neema. Sema uliyepewa neema. Manake nini? Manake hakuna sifa, hakuna qualification, hakuna vigezo vya kuweza kumzaa Yesu, kwa sababu kama zingelikuwa ni sifa, watu wengi wangeenda kumuuliza Mungu kwamba kama sifa za Mariamu alizokuwa nazo na mimi nilikuwa nazo, kama bikira na mimi nilikuwa nani? Nilikuwa bikira. So, kama utakatifu na mimi nilikuwa nini? Utakatifu. Kama Uebrania na mimi nilikuwa nani? Mwebrania. Kwa hiyo maana yake nini? Pamoja na utakatifu, pamoja na Uebrania, lakini kuna kitu cha ziada kilichokuwa kinahitajika. Najua kama kuna mtu ananielewa. Pamoja na utakatifu, sawa sawa, pamoja na Uebrania aliyokuwa nao, pamoja na kabila aliyokuwa nalo, havikuwa vigezo vinavyotosheleza, kwa sababu vingekuwa vigezo vinavyotosheleza, watu wengi wangesimama na kusema na mimi nilikuwa na nini? Na kigezo cha kumzaa mtoto. Lakini kilichosababisha kumzaa mtoto sio vigezo.
Kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza, Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 19. Yohana sura ya kwanza mstari wa acha nianze na mstari wa 17 kwanza. Mstari wa 17 unasomeka namna hii. Yohana sura ya kwanza mstari wa 17. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu. Sema neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu. Maana yake nini? Yesu alipokuja alileta neema. Mwambie jirani yako, Yesu alipokuja alileta neema. Alizaliwa kwa neema na akaja na nini? Na neema. Ni mwana aliyetoka mbinguni, kwa sababu Mariamu kwa uweza wa Roho Mtakatifu alifunikwa na uwezo. Uwezo kutoka wapi? Uwezo kutoka juu. Ulipomfunika uwezo kutoka juu, Mungu akaachilia mbegu yake ndani ya Mariamu. Alipoachilia mbegu yake ndani ya Mariamu, ikatengenezeka ndani ya mwili wa mwanadamu, akazaliwa ambaye anaitwa Yesu, ambaye mbegu yake haikutokana na mbegu za mibitayo ambayo ni mbegu ya mwanaume, bali ni mbegu iliyotoka juu mbinguni. Ni neno la Mungu lilipotamkwa likaingia ndani ya tumbo, lilipoingia ndani ya tumbo likachukua mwili, lilipochukua mwili akazaliwa, akakaa kwetu. Na wakati mimba inatengenezwa, ni neema ya Mungu ilikuwa inaachiliwa kwa mwanadamu. Haleluya! Kwa neema imefunuliwa kwenye maisha yetu kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo alipozaliwa, neema ya Mungu ikafunuliwa kwetu, neema ya Mungu ikaachiliwa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kila aliyepokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anapokea neema kwenye maisha yake. Sema ninayo neema katika jina la Yesu. Kwa sababu ya Yesu tunapokea neema juu ya neema. Kwa sababu ya Yesu tunapokea neema juu ya nini? Juu ya neema. Neema juu ya neema. Yesu alipozaliwa, neema ya Mungu ilizaliwa pamoja naye. Unapokuwa na Yesu maishani mwako, unakuwa una neema ya Mungu. Na ndio maana jambo la msingi kwenye maisha ya mtu ni kumpokea Yesu Kristo. Anapopokea Yesu Kristo, anapokea neema, kwa sababu Yesu Kristo anayo neema na alizaliwa na mkono wa nini? Wa neema. Alileta neema kwa mkono wake. Kwa jambo la msingi kwenye maisha yako ni kuomba neema iliyopo ndani yako ifunuliwe. Wewe ambaye umempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ni kuomba neema ya Mungu ifanyaje? Ifunuliwe. Maana ile neema ambayo imekuwezesha kupata wokovu ifunuliwe kwenye maisha yako ili uweze kutembea kwenye neema. Kitabu kile cha Tito sura ya 2 ule mstari wa 11. Tito sura ya 2 mstari wa 11. Maandiko yanasomeka namna hii: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa. Maana neema ya Mungu iwaokolewayo wanadamu imefanyaje? Imefunuliwa. Hasa mstari unaofuata unasema, nayo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo neema inapofunuliwa na unapomsihi Mungu ifunuliwe ndani yako, inakuwezesha kuishi maisha matakatifu. Kinachowezesha mtu kushinda dhambi ni neema. Unaelewa vizuri eh? Hatushindi dhambi kwa sababu ya bidii tulizonazo, hatushindi dhambi kwa sababu ya taratibu zilizopo. Tunashinda dhambi kwa sababu ya neema. Neema inapofunuliwa ndani yako inakuwezesha kushinda dhambi. Neema inapofunuliwa ndani yako inakuwezesha kuacha pombe. Neema inapofunuliwa ndani yako inakuwezesha kuacha uzinzi. Neema inapofunuliwa ndani yako inakuwezesha kuacha ukorofi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hivi leo tunahubiri Injili kwa sababu ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini sasa hivi labda ningekuwa tilalila. Bwana asifiwe. Yamkini sasa hivi labda ningekuwa navuta mabangi.
Ningekuwa navuta sigara, lakini neema inapofunuliwa ndani yako, moja ya kitu inachokifanya inakuwezesha kuyakataa mabaya. Neema inapofunuliwa ndani yako inakuwezesha kuishinda dhambi. Hauishindi dhambi kwa akili zako, haushindi matendo ya mwili kwa nguvu zako ama kwa bidii ya kwako, bali ni neema ambayo hiyo neema ilikuja kwa mkono nani? Wa Yesu. Na ndio maana kila anayepokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ile neema inaachiliwa ndani yake, na ikiachiliwa ndani yake ile neema inaanza kumwezesha kukataa ubaya wa kila namna. Haleluya, Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa nakunywa pombe, ananiangalia kwa sura, nilikuwa nakunywa nini? Kwa navuta sigara vibaya mno yani. Alafu nyumbani baba ni mtumishi wa Mungu. Alafu na kanisani nakwenda vizuri tu. Mimi nazivuta vizuri sana. Nakunywa pombe vizuri. Kilichoniwezesha ni neema. Baada ya kupokea wokovu, baada ya kumpokea Yesu binafsi, mimi mwenyewe binafsi, ile neema ikanitengeneza, ile neema ikanifundisha kukataa uovu wa kila namna, kukataa dhambi ya kila namna, kukataa sigara, kukataa pombe, kukataa uchafu wa kila nini, wa kila namna. Mpaka sasa harufu ya pombe nachukia. Wakati nilikuwa nakaa napiga, kama nilikuwa soko yangu naziweka tatu hapo zinakaa, nazipiga mpaka zinaisha. Naleta safari ya kakreti napigwa mpaka inafanya namalizika. Wanazungumza. Nilikuwa naingia darasani na gongo na kuloto na gongo. Nikicheki kichwa mwenyewe bwana, wewe mwenyewe tena ananiogopa. Acha msogee historia zetu. Tukiongea historia zetu tunasema kumbe tuna mchungaji kichaa. Bwana asifiwe. Lakini pamoja na fimbo za baba, pamoja na maneno mazuri ya nani? Ya baba, pamoja na taratibu zote za shule, hazikuweza kuniwezesha kuacha dhambi, hazikuweza kuniwezesha kuacha kuvuta sigara. Hata kama sikuvuta sigara hadharani, nilienda chimboni nikajificha, nikavuta sigara. Nikiwaangalia wapendwa nyumbani, wapendwa wa kanisani, nitakula kona, nitatafuta kichaka, nitakaa chini ya kichaka, nitavuta sigara. Lakini baada ya kukutana na Yesu, neema yake imenifanya hivi nilivyo. Ninasimama na kuhubiri habari za Yesu ni kwa sababu ya neema. Haleluya! Kwa hiyo siku ya leo nasimama kwa ujasiri kwa habari ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu ambaye ni Yesu Kristo, aliyeleta neema kwenye maisha yetu na kutuwezesha kushinda dhambi, na kuwezesha kushinda ulevi, na kutuwezesha kushinda pombe, na kutuwezesha kushinda gongo, na kutuwezesha kukataa mabaya ya kila namna. Ni neema imetufanya hivi tulivyo. Tunasimama kwa ujasiri, tunatangaza habari za Yesu ni kwa sababu ya neema. Hebu sema neema. Haleluya! Sema ni kwa neema tu. Nani alikuwa anavuta bangi kama mimi? Mimi nilikuwa nakaa kwenye jiwe, alafu na mshokote ya bangi, wengine wanavuta bangi wanachanganyikiwa. Mimi navuta toka asubuhi mpaka jioni, alafu niko fiti karikiti. Nikitoka pale natembea kama kawaida, huniambii chochote. Lakini neema imenifinyanga. Sema neema imenifinyanga. Sema neema imemfinyanga mchungaji. Bwana uliona mvuta bangi wa zamani. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio. Nimesoma shule tatu za sekondari. Nimetandika walimu, nimefukuzwa shule. Baba yangu alikuwa anajitahidi sana kunisomesha. Ingekuwa mwingine angelikataa. Na kichwa chake kinanisaidia kwa sababu nilikuwa very bright darasani. Akili nzuri, serious, lakini matukio ya hovyo. Sema neema. Kinachoweza kuwezesha kushinda dhambi za siri ulizo nazo ni kumwambia Bwana, achilia neema ndani yako, ifunue neema ndani yako. Ile neema inapofunuliwa ndani yako inakuwezesha kushinda ubaya wa kila namna. Ile neema inapofunuliwa ndani yako inaondoa kiu ya dhambi ndani yako. Kwa hiyo tunasimama Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ikifunuliwa kwa maisha yako, hautabaki kama ulivyo. Yaani neema ikifunuliwa, hautabaki kama. Moja ya kitu cha msingi ambacho unapaswa kumwomba Mungu ni neema ya kwake. Kitabu cha Tito sura ya
Sura ile 3 mstari wa 7. Tito sura ile 3
3 mstari wa 7, maandiko yanasema hivi: ili tukahesabiwa haki kwa neema yake, tupate kufanywa walisi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Ili tukihesabiwa kwa neema yake tupate kufanywa walisi wa uzima wa milele.
haki
Kwa hiyo kumbe neema ambayo imefunuliwa kwenye maisha yetu, kwanza inatufanya tuhesabiwe haki. Tunahesabiwa haki kwa nini? Kwa neema. Tumeona pale juu inatuwezesha kukataa ubaya wa kila nini namna, lakini sio tu kuhesabiwa haki kwa kuhesabiwa haki. Jambo jingine linalofanyika, tunapata urithi. Urithi wa baba yetu, urithi wa Mungu unaachiliwa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mazuri na mema yote tunayapata kwa neema. Haleluya. Kwa neema ya Bwana inafungua milango ambayo ile milango kwa hali ya kawaida isingeweza kufunguka, lakini neema inafanyaje? Inafungua. Neema inafungua fursa. Neema ya Bwana inafungua vitu vya ajabu kwenye maisha yako, inafungua kibali. Kitu ambacho neema inafanya hakuna mtu ambaye anaweza kufanya. Kitu ambacho neema inafanya hakuna mtu anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama kuacha maovu ungekuwa ni ushauri wa baba, ningeacha. Sawa sawa, eh? Lakini neema ndio inaniwezesha, neema ndio inaniwezesha kukataa ubaya wa kila namna. Sema anahitaji neema kwenye maisha. Na kwenye Krismasi hii ni maombi yangu kwa Bwana Mungu aachilie neema kwenye maisha yako itakayokuwezesha kufanya mambo makuu, itakayokuwezesha kuwa ambaye watu hawakutarajia kuwa. Neema ndio inayobadilisha mtu, na neema anayo Yesu Kristo. Unapompokea Yesu Kristo, unapokea neema, unapata nafasi ya kuomba ili neema juu ya neema iendelee kuachiliwa kwenye maisha yako. Kuna mambo unataka yafanyike kwenye maisha yako, unahitaji neema. Neema ina upana mkubwa sana. Neema haijajificha kwenye eneo moja peke yake. Neema ina upana mkubwa sana, inakuwezesha kukataa ubaya wa kila namna, inakuwezesha kuishi maisha matakatifu, lakini inakuwezesha kufanya mambo ambayo watu wengine hawawezi kufanya. Moja ya kile ambacho neema inafanya ni pamoja na kile ambacho ilifanya kwa Mariamu, kumwezesha kumzaa Yesu. Hali yako ya mwili haina utoshelevu, bali neema ya Mungu. Sio elimu yako yenye utoshelevu, bali neema ya nani? Kufanikiwa kwenye maisha na kustawi kwenye maisha sio bidii ulionayo, bali ni neema. Kuna watu wana bidii kuliko ulionao wewe, lakini hawana maisha kama ulionayo. Unaelewa vizuri eh? Kuna watu wa nini wana bidii, lakini wanaishi kwa tabu, wanaishi kwa mateso. Kuna watu wanafanya kidogo wanafanikiwa, ni kwa sababu ya nini? Ya neema. Kuna watu wana elimu ndogo, wana ajira. Kuna watu wana PhD, wakienda kutafuta ajira wanakosa ajira. Yaani amesoma akamaliza madarasa, si ndivyo? Ana sifa zote, lakini hapati kazi. Kinachowezesha mtu kufanikiwa sio elimu alionayo, sio ujuzi alionao, ni neema. Sema neema. Kuna watu wasomi kuliko Kishima. Kishima darasa la saba, lakini Kishima amefanikiwa na Kishima ni mgumu.
Kuna watu wanajaribu kugombea pamoja na Kishipa na wana elimu, lakini wakapigwa chini. Ambaye asiyekuwa na elimu akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sio biashara yako ni utoshelevu, bali ni neema ya Bwana ndio inayotosha. Moja ya kitu unachotafutiwa, unachotakiwa kutafuta kwenye maisha yako ni neema. Mwambie jirani yako, moja ya kitu unachotakiwa kutafuta kwenye maisha yako ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Neema. Kuna watu hawajui kuimba, lakini wanaimba kuliko wao. Kilichowainua ni neema, sio kujua kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni neema. Kwa nini umeshindwa kuacha dhambi? Wengine wameshinda. Ni neema. Haleluya. Ni nini? Ni neema. Na hii neema imeletwa na mkono wa nani? Wa Yesu. Sio mipango yako ndiyo utoshelevu, ni neema ya Mungu ndiyo inayotosheleza. Unatakiwa kutegemea neema yake kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kutafuta sana ni nini? Ni neema. Sema neema. Mtume Paulo alikuja kuwa mhubiri mkubwa sana na kuweza kuandika nusu ya nyaraka za Agano Jipya. Hakuwa na Yesu, hakutembea nani? Na Yesu. Alipata wokovu baada ya nani? Ya Yesu. Kilichomfanya kufanya kazi kubwa ni neema ya Mungu. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Maandiko yanasomeka namna hii: Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Mtume Paulo anajaribu kuzungumza na kujisifia kwa habari ya utumishi aliyokuwa nao na matokeo aliyokuwa nayo na bidii aliyokuwa nayo. Anasema kilichokuwa kinamwezesha kuwa na bidii na kufanya kazi kupita wengine, kupita mitume wengine, kupita watumishi wengine, anasema ni neema. Haleluya! Anasema ni nini? Neema. Kwa hiyo moja ya kitu tunachokihitaji kwenye maisha yetu, iwe kwenye utumishi wetu, iwe kwenye kazi zetu, iwe kwenye familia zetu, ni neema. Ni nini? Sema neema. Kitakachokuwezesha uolewe sio jinsi ulivyo, bali ni nini? Kuna watu wanatembea kama miguu inarudi nyuma hivi, wameolewa.